Ebana, Queen Darleen na Zuchu naona wanazidi kututhibitishia kwamba bado wako sawa, hawana bifu lolote, hawajachukiana, hawajakasirikiana kwa namna moja ama nyingine. Wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi. Nilikusogezea habari kuhusiana na Masha Love ambaye alikuwa ni miongoni mwa watu wa karibu sana ama marafiki wa Queen Darleen pale alipovujisha zile siri, mambo mazito kidogo kuhusiana na Queen Darleen, eti kumwendea kwa mganga Zuchu ili mradi tu mambo yake yasiende sawa. Sasa yale mambo bana yalimfikia Zuchu kwa sababu ni issue ambayo ilitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii na watu ambao walienda nao kufanya hayo mambo mpaka Masha Love akafungua kiasi hiko ni kipindi cha ICU kile anachoongoza Maimartha pamoja na Juma Lokole na ishu nyingine kama hizo. Ishu hii ilikuwa ni kubwa sana mpaka watu wakajiuliza, hivi kama ni kweli haya mambo yana ukweli ndani yake, hivi Zuchu atamfikiriaje Queen Darleen, ama Queen Darleen ataweka wapi sura yake? Na kama unavyofahamu haya mambo namna ambavyo alivyokuwa na uzito, mara nyingi sana hasa wabongo, unapogundua kwamba kuna mtu ambaye ulikuwa naye close alafu huyo mtu ni mbaya wako, ama unapomfahamu adui yako, inakuwa kuna ile hali fulani hivi ya kutochangamana naye tena, yani kama kumkasirikia utamkasirikia, kama kumvua urafiki utamvua, ili tu mambo yako mengine yaendelee mbele, kwa sababu tayari umeshamjua rafiki yako ndiye adui yako mkubwa. Unadhani utaendelea tena kuwa rafiki yako wa karibu? Au hata kama alikuwa ni ndugu yako, nadhani mtaendeleza tena upendo kama ilivyokuwa awali? Inakuwa ni vitu viwili tofauti. Sasa kwa Zuchu pia watu walitegemea kuona vitu kama hivyo, lakini pia na hata kwa Queen Darleen watu wengi sana walitegemea labda Queen Darleen angeweza kuweka wazi ukweli wote kuhusiana na maneno ya Masha kwamba yana ukweli kiasi gani, kwa sababu the way Masha alivyokuwa anaongea ni kama alikasirishwa hivi akaamua kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Ndio maana watu wakawa wanasema jamani, mtu usimwamini rafiki kwa kumwambia kila kitu, ukawa unaenda naye kwenye mishe zako zote, kumbe mwisho wa siku mkija mkikorofishana naye anakuwa anazivujisha zile siri zako zote ama yale mambo yako yote ya ndani, matokeo yake mtu nabaki kuaibika. Kupitia Instagram yake Queen Darleen amepata kumposti Zuchu. Amepata kumposti Zuchu siku za hivi karibuni akijaribu kupromoti event yake Zuchu, ambapo Jumamosi hii hapa ya tarehe 29 mwezi wa 5, Zuchu atakuwa Babati kule ambapo kwenye watakutana pale Champion Lounge watakuwa kule na mambo mengine kama hayo. Sasa alijaribu kumsapoti Zuchu katika kupromote hiyo show yake ama issue yake itakayofanyika kule Babati. Alimposti Zuchu akiwa anaongea, then akaandika Chuchu wangu anakwambia Babati Jumamosi hii tarehe 29 mwezi wa 5 tunakutana Champion Lounge, nitakuwa hapo mimi na timu yangu nzima. I cannot wait. Mtaarifu mwenzako mwambie Zuchu anakuja Babati. Hashtag Zuchu in Babati, hashtag WCB for life. Unafahamu hao wote wapo ndani ya timu moja. Kwa hiyo kusapotiana katika kazi zao ni kitu cha kawaida sana, kwamba unaona mwenzako ana show yake inakaribia, ama yuko kwenye maandalizi ya kitu fulani, ama wimbo wake anakaribia ku release, basi unakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa katika kumsapoti, kumsaidia kutangaza, kumsaidia kupromote na mambo mengine kama hayo. Sasa Queen Darleen akaamua kufanya hivyo, lakini hiyo pressure kwa mashabiki ama reaction kwa mashabiki ni kubwa mno. Kabla sijaenda mbali kusoma comment za mashabiki ambao wamemnyamba sana na kumwambia kwamba aache unafiki, anajifanya anampenda wakati anaenda anamwendea kwa mganga mwenzake. Unaona? Miongoni mwa watu ambao walicomment ni Zuchu. Aliweka vimoji vya makopakopa akionyesha kwamba ame appreciate ama amependa the way Queen Darleen ndugu yake wa karibu ama dada yake alivyomsupport ama kujumuika naye katika kutangaza hiyo issue ya Babati. Ame show love, unaona. Naye pia akaona si haba kumwekea vimoji vya makopakopa, ambapo wengine wameitafsiri vibaya, unaona. Wangesema isingekuwa hivyo basi Zuchu angeacha kuandika hapo maneno yake, maana mara nyingi sana huwa anaandika thank you dadake, si nini, mambo mengine kama, lakini hapa kashusha tu vi-emoji. Hakutaka kuonyesha ile chuki, hakutaka hata kama ipo, hata kama hayo mambo ni ya kweli na yeye mwenyewe anajua, hakutaka kuonyesha ile chuki zaidi kwamba naye pia yuko hivyo. Nafahamu haya mambo. Ukizingatia Queen Darleen ndiye first lady wa pale WCB, Japokuwa sasa hivi wako lady wawili, yeye pamoja na Zuchu, lakini Zuchu alimkuta pale Queen Darleen na bila shaka yeye alikuwa ni kama dada yake akimuongoza katika mambo mengi sana, na kama unavyofahamu WCB wanakuwa ni kama familia, na ndio maana hata mama yake Diamond, Mama Dangote, huwa anawaita hawa wote ama anawaona hawa wote ni kama watoto wake wa kuwazaa, kwa sababu wanafanya kazi pamoja na mtoto wao. Kwa hiyo maisha waliokuwa wanaishi Queen Darleen pamoja na Zuchu na timu nzima, hakuna mtu ambaye aliwahi kuwaza kama hili litakuja kutokea, lakini wao wanajaribu kutuambia kabisa kwamba wako pamoja, kwa sababu laiti kama kungekuwa na bifu ama ungekuwa amekasirikiana kutokana na hayo maneno aliyosema Masha, sidhani kama Queen Darleen angejaribu kumsupport Zuchu na Zuchu angejaribu kujibu hivyo, kwa sababu Zuchu baada ya hayo yote kutokea, nilikusogezea habari nikakwambia Zuchu kuna dongo ambalo amelitupa, hajalitagi limfikie kwa nani ama litakapomdondokea ndo huyo huyo, lakini ni moja kwa moja watu walifikiri kwamba ni ujumbe wa Queen Darleen, kwa sababu aliandika kwamba moja ya mafunzo makubwa ambayo alijifunza katika safari yake ni kwamba kadri anavyozidi kukua ama kadri mtu unavyozidi kukua, watu feki nao wanakuwa wanaongezeka ama wanakuwa wanakuzunguka. Na akazungumza kwa habari ya kwamba umaarufu siku zote unakuwaga na gharama. Mara nyingi unakuwa unawapoteza ama mara nyingi ni kuwapoteza watu ambao ulidhani unawafahamu au kuwaamini, wanageuka na kuwa wageni wakati wowote, lakini ndiyo maisha. Yaani anamaanisha kwamba umaarufu una gharama yake, kwa sababu end of the day unajikuta unawapoteza wale watu ambao ulidhani unawafahamu. Unaona, ulishawapa kipaumbele kwamba ni watu wako wakubwa ama ni watu ambao ni watu wa kuwaamini sana, ni watu ambao watakushika sana, lakini mwisho wa siku unafahamu kwamba yani wanageuka na kuwa wageni wakati wowote. Yani hao watu ambao ulifahamu, yani ulijua kwamba unawafahamu zaidi, unawaamini, lakini siku ambayo sio itarajia wanageuka kuwa wageni kwako, kwa maana ya kwamba wanakugeuka na hata vile ambavyo wewe ulikuwa unawafahamu sivyo kabisa, kwa maana ya kwamba wana utu mwingine tofauti na ule ambao ulikuwa unawafahamu wewe. Ndicho kitu ambacho alikimaanisha. Sasa watu wakajaribu kuunganisha zile dots, watu wakajua kabisa huu ujumbe ni wa Queen Darleen, kwa sababu Queen Darleen ndiye mtu wa karibu sana na Zuchu, na Zuchu alimkuta pale akamwamini, akampenda, na kwa namna ambavyo aliishi naye alijua kabisa inatosha, yani amemfahamu kiasi cha kwamba alikuwa anajua anayafahamu mambo yake yote ama anafahamu undani wake. Kumbe alikuwa hajui mambo mengine ambayo yamejificha juu yake, na hayo ndio hayo ambayo aliyasema Masha. Masha alizungumza maneno mazito sana, kwa maana kwamba ati alikuwa anaenda kwa waganga yeye na Zuchu, I mean kumradhi, alikuwa anaenda kwa waganga yeye na Darleen kwa ajili tu ya kumrudisha nyuma Zuchu, nyota yake isiendelee nini na mambo mengine kama hayo, na ilikuwa hata kabla ya Zuchu kusainiwa. Lakini ndo hivyo, matunguli yamegoma, Zuchu amesainiwa, na sasa hivi tunaona namna nyota yake inavyozidi kung'aa kadri siku zinavyozidi kwenda. Na maana ya kwamba Zuchu arogeki. Well, sasa comment ni nyingi sana baada ya Queen Darleen kuachia huo ujumbe. Watu wengi sana wame I mean design fulani hivi kama umemponda sana na wamemsema sana sana Darleen kwa kumwambia kwamba ni mnafiki. Huyu mwingine akacomment akasema umeuchuna kama hujamsikia Masha vile ndio unakaza roho. Mwingine akasema nasikia ulienda kwa mganga kumroga. Mwingine akasema acha unafiki Darleen, tunajua humpendi. Unaona, huyu hapa akasema baada ya kuona harogeki. Mwingine akacomment akasema mnafiki mkubwa wewe. Mwingine akamwambia Masha Love, si umebaki na aibu? Yaani anamaanisha kwamba kumbe wenzio bado anapika na kupakua, wewe ulijaribu kuwachonganisha, huenda labda hayakuwa maneno ya kweli, ona ulivyobaki na aibu. Mwingine akauliza eti ulimroga, alafu akaweka vimoji vya kucheka. Mwingine akasema mwambie asije hiyo siku tutakuwa bize na finali ya UEFA. Yaani anamaanisha kwamba mwambie Zuchu asiende Babati siku hiyo, kwa sababu nafahamu tarehe hiyo hapo 29 mwezi wa 5 kutakuwa na fainali pia ya UEFA kwa wale watu wafuatiliaji wa mipira na mambo mengine kama hivyo. Mwingine akasema acha unafiki dada. Du, huyu anasema umeona harogeki unajifanya kumsupport nao. Mwingine akasema 29 tunakwenda kuangalia fainali ya UEFA, mmekwama mtaingia wenyewe. Huyu hapa anasema safi sana Queen Darleen kwa support yako. Mwingine akacomment akasema kwamba baada ya kuzika paka ili asisainiwe, lakini Mungu alivyoajabu kasainiwa na bado anakukosesha usingizi, acha unafiki. Ndivyo namna ambavyo comment zinasomeka. Huyu hapa anasema baada ya kutaka kumroga mambo yakabuma. Oho, I say comment nyingi sana, lakini huyu hapa anasema unamsifia kishingo upande paka umechinja umeshindwa, sasa kachinje. Jamani jamani jamani, kuna jambo ambalo ameliongea hapa si jema sana kulizungumza, lakini ndo hivyo watu wanamwambia Queen Darleen kwamba ameona mwenzie arogeki ndo anaamua kumsapoti, lakini wengine wanaona kabisa kwamba ni kama unafiki. Kuna huyu mmoja akasema binadamu hamuishiwi na maneno, wenzenu wako sawa na maisha yanasonga, mmeona WCB wako kimya, mjue hiyo ni kiki tu, wanapiga kazi. Kwa hiyo huenda labda Masha, unafahamu namna ambavyo kuna watu wengine ambao hawapendi maendeleo ya watu, na ukiendelea kuwasikiliza matokeo yake na yeye unajikuta una drop, lakini ukiwapotezea unajikuta mambo yako yanaenda vizuri, kwa sababu kama unavyofahamu WCB wanaishi as a family kama nilivyokuambia awali. Kwa hiyo huenda kuna wengine hawapendi namna ambavyo vile wanaishi katika hali ya kupendana, ndio maana wanajaribu kuwaharibia haribia tu ili mradi waweze kukosana. Bana, yani wakosane ili ule urafiki ama ule undugu upungue, kwa namna ya kwamba hamna mtu ambaye anapenda mafanikio ya mwenzake ama maendeleo ya mwenzake. Kwa hiyo hatujajua Masha amezungumza vile, labda ni kweli hayo mambo yapo, lakini kwa hatuwezi kuamini, unaona, kwa sababu ni mambo mazito ambayo ameyazungumza. Atakuja kuthibitisha mwenyewe Queen Darleen, lakini unafahamu kama ni mambo ya kweli basi yatakuja tu kufahamika kwamba ni kweli, lakini namna ambavyo aliongea ni design fulani hivi, kama unafahamu ilisemekana kwamba Queen Darleen alimuitia watu Masha Love akampiga sana, na hatujui sababu ya kumpiga ama kumvamia ni nini. Huenda ni huo huo ushoga walikorofishana huko wenyewe kwa wenyewe, kila mmoja akamfanyia mwenzie mbaya, Masha naye akaona ngoja nimharibie kistaili hii. Yes, kaniharibia. Masha akaamua kufanya yale ambayo ameyafanya, ambapo hatuna uhakika kama ni ya kweli ama ni ya vipi. Lakini tumeona baada ya yote, baada ya hata yeye kuzungumza hivyo, Zuchu baada ya kusema kwa habari ya kwamba kadri anavyozidi kukua ndivyo na watu feki nao wanaongezeka. Yule ambaye ulikuwa unaamini kwamba unamfahamu anageuka kuwa mgeni wakati wowote ule. Baada ya kusema hayo, watu wengi sana walifikiri kweli ili ni bifu kubwa sana, na huenda hata Zuchu ameamini kwamba hayo yote alikuwa anafanyiwa. Lakini leo hii tunakuja kuona kwamba wako sawa baada ya Queen Darleen kumsupport Zuchu, lakini baada ya Zuchu pia kucomment viemoji vya makopakopa katika posti ya Queen Darleen. Utadrop comment yako kuniambia, je, unahisi kweli kabisa hakuna tatizo au wanajaribu kututhibitishia tu kwamba wako sawa ili wasiweke ile dhana tofauti, watu wakawafikiria vibaya ama wakazidi kuiamini maneno ya Masha? Huenda kuna vitu wanavifunika ama ni vipi? Utadrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, lakini pia usisahau kulike na kushare. Sina la ziada, ni